Akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema. Akainama mpaka nchi akasema,
Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Wakasema,
Haya, fanya kama ulivyosema.
Basi Ibrahim akaenda hima hemani kwa Sara akasema,
Himiza vipimo vitatu vya unga safi. Ukande ufanye mikate.
Ibrahim akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini, mzuri, akampa mtumishi naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa. Akawaandikia mbele yao, wakasimama karibu nao chini ya mti nao wakala. Wakamwambia,
Yu wapi Sara mkeo?
Akasema,
Yupo hemani.
Akamwambia,
Hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani. Na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa. Na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe, nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona
Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Akakana Sara akisema, sikucheka maana aliogopa. Naye akasema,
Sivyo, umecheka.
Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana kanena,
Je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu, hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Bwana kasema,
Kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahim alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahim akakaribia akisema,
Je, utaharibu mwenye haki pamoja na muovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji. Utaharibu wala hutawacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo. Ukamue mwenye haki pamoja na muovu, mwenye haki awe kama muovu. Hasha, muhukumu ulimwengu wote asitende haki.
Bwana kasema,
nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
Ibrahimu akajibu akasema,
Basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano?
Akasema,
sitauharibu, nikiona humo 45.
Akazidi tena kusema naye akinena,
Huenda wakaonekana humo 40.
Akasema
Sitafanya kwa ajili ya hao 40.
Akasema,
Bwana asiwe na hasira, nami nitasema, huenda wakaonekana huko 30.
Akasema
Sitafanya nikiona humo 30.
Akasema,
Tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20.
Akasema
Sitaharibu kwa ajili ya hao 20.
Akasema,
Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10.
Akasema
Sitaharibu kwa ajili ya hao 10.
Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahim, akaenda zake. Ibrahim naye akarudi mahali pake.